Kichwa: KUTOKULA NYAMA SIKU YA IJUMAA KUU NI USHETANI. Somo letu la siku ya leo lina kichwa KUTOKULA NYAMA SIKU YA IJUMAA KUU NI USHETANI. Kila mwaka, karibu kila mahali duniani, kumekuwa na kile ambacho kinaitwa sikukuu ya Pasaka. Lakini kabla ya kuwako sikukuu hiyo ya Pasaka, siku chache kabla ya Pasaka kutokea, kunakuwa na kile ambacho kinaitwa Ijumaa ya pekee, Ijumaa maalum ambayo kwa ujumla Wakristo wengi wanaita Ijumaa Kuu, kwa sababu hakuna Ijumaa kama hiyo, kwa sababu siku hiyo ndio siku ambayo Kristo Yesu anasulubiwa na hatimaye kufa na kufufuka, siku hiyo ambayo inaitwa ya Pasaka, ambayo inakuwa ni siku ya kwanza ya juma. Sasa katika siku hiyo ya Ijumaa Kuu ziko imani kadhaa, tukiweza kusema hivyo, au madhehebu kadhaa ambayo yamekuwa yakiwaeleza watu wao au washirika wao kwamba siku hiyo hatupaswi kula nyama kabisa, kwa sababu siku hiyo Mwokozi wetu Yesu Kristo anasulubiwa. Kwa hiyo unapokula nyama sasa, wanaambiwa sasa unapokula nyama unaonekana sasa ndio unamla Yesu. Sasa imani hiyo, imani ambayo haiko kwenye maandiko. Ni muhimu kwa kila mmoja wetu kufahamu kwamba imani ya Kikristo inatokana na msingi wa kimaandiko peke yake, si vinginevyo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 4 tunaona mitume ambao tumejengwa msingi juu yao. Mitume walikuwa hawafundishi kitu nje ya maandiko. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 4 neno la Mungu linasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Hakuzungumza nje ya maandiko. Mstari wa 4, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Msingi wa imani yetu haupaswi kutoka nje ya maandiko, na imani yoyote ya kishetani ni lazima ijengwe nje ya maandiko haya Biblia. Na ndiyo maana tunasema ikiwa hakuna maelekezo ya wahi yote Yesu Kristo aliyoyaelekeza kwamba msile nyama siku hiyo, na yeye hajaelekeza wala hajaweka mpaka kwamba watu wale au wasile, hakuna katazo lolote. Ni imani gani ambayo inakataza watu wasile nyama? Sasa lazima bila shaka imani hiyo itakuwa imetoka kwa shetani mwenyewe ambaye analeta maelekezo yaliyo nje ya maandiko. Jambo jingine la kukumbuka, je, siku hiyo ya Ijumaa Kuu mtu ukila nyama, je, ni kweli unakuwa unamla Yesu? Ni upotofu usiokuwa kawaida. Wanafundisha na kusema kwamba eti ukila nyama sasa unamla Yesu. Je, Yesu mwenyewe anakataa mwili wake kuliwa? Katika Mathayo sura 26, Mathayo sura 26, Mathayo sura 26 mstari wa 26, Yesu Kristo mwenyewe hapa anazungumza sasa, anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu. Yesu hapingi mwili wake kuliwa. Na hapo utaona mkate sasa umekwisha kuandaliwa, na anawaambia sasa kuleni mwili wangu. Anakubali kwamba kimsingi mkate ule ulikuwa unawakilisha au unazungumzia habari ya mwili wake, na alikubali mkate uliwe kumaanisha mwili wake unaliwa. Ni nani huyu ambaye anafundisha sasa watu msile hiki au kile, eti mnakula mwili wa Yesu? Kwanza tumeona tayari kwamba Yesu Kristo hapingi kuliwa mwili wake. Hilo la kwanza. La pili, si kweli kwamba mtu ukila nyama unakuwa umekula mwili wa Yesu, kwa sababu hakuna maelekezo hayo katika maandiko.
Je, ukila kuku ndio umemla Yesu? Kwa hiyo Yesu ni kuku. Je, ukila nguruwe wewe umemla Yesu? Kwa hiyo Yesu ni nguruwe. Ukila ng'ombe wewe umemla Yesu? Kwa hiyo Yesu ni ng'ombe. Huo ni shetani wa kawaida. Na kama ni kweli ni Mkristo anawasikiliza mafundisho haya, upaswi kamwe kusikiliza maelekezo ya namna hiyo. Kinyume chake, siku ya Ijumaa Kuu unatakiwa ule nyama kikweli kweli, unatakiwa ufurahie kikweli kweli. Kwa nini ufurahie kula nyama siku hiyo? Kwa nini ufurahie kula nyama siku hiyo? Kwa nini ufurahie siku hiyo hata kama Kristo Yesu amesulubiwa? Kwa nini ufurahie? Unatakiwa ufurahie kwa sababu maandiko yanasema kwa kupigwa kwake Yesu Kristo ninyi mliponywa. Nyinyi mliponywa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa sababu hiyo, siku hiyo tunapaswa kusherekea, tunapaswa kula vyote ikiwemo nyama na kadhalika, wala hakuna yeyote wa kukuzuia, ili mradi tu unapaswa usherekee katika haki, usherekee katika utakatifu, upate kusherekea katika uzinzi, katika dhambi. Kumbuka, kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa, tuliponywa dhambi. Dhambi ni ugonjwa kuliko ugonjwa wote. Katika mstari wa 24 nasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa nini? Mliponywa dhambi. Dhambi ndio ugonjwa mbaya kuliko wote. Na kwa sababu hiyo, siku ya Ijumaa Kuu unapaswa kula nyama kikweli kweli, na yote ambayo anakuzuia ni imani ya kishetani. Mungu akubariki na asante kwa kunifuatilia.